Idadi kubwa ya wazee nchini Kenya wataabika kupata huduma za afya licha ya wao kupata marupurupu ya mwezi kutoka kwa serikali. Changamoto kubwa ni kwamba hawawezi kukimu ada ya matibabu kwani fedha wanazopokea zinakimu tu mahitaji ya kimsingi. Sasa wanaitaka serikali kubuni bima aina ya NHIF ya kusimamia matibabu yao. Abigail Wanjala anatuarifu.
Baada ya hafla ya siku ya wazee, ilithibitishwa kuwa wazee nchini Kenya wana changamoto ya kupata huduma za afya. Hali hii inachangiwa na sababu nyingi, ila ya kipaumbele ni kutomudu ada ya matibabu. Kulingana na mzee David Mate kutoka kaunti ya Bungoma, serikali iliwaahidi bima watakayolipia shilingi 500 ambayo itasimamia huduma zao za afya, ila mfumo huo haujatiliwa maanani tangu ulipotajwa. Mama Benedict Wangu ambaye pia ni mzee alilalamikia ukosefu wa fedha za kutumia kama ada ya kusafiri wanapotafuta matibabu, kwani wazee wengine wanaishi maeneo yasiyo karibu na hospitali.
Sasa Mungu ananiwezesha nifike hapa. Kuna mwingine hataweza na ako na uchungu na nasikia kuna dawa ya bure inapeanwa hapa kwa hii hospitali na hafiki. Hana pesa ya kuja, kutoka pale kuja hapa ni pesa na kurudi ni pesa.
Susan Mthoni alisisitizia changamoto zinazowakumba za mahitaji ya kimsingi na bado magonjwa na maumivu ya hapa na pale yanawaandama.
Kunajaa sana. Kwa hivyo watu wale wakongwe hataki furaha, hana furaha kwa sababu anajaa. Wanakuwa mashida ya mwili, mgongo, wanakuwa na tabu ya chakula kwa sababu ya hata miguu na hata matatizo kwa sababu ya njaa.
Hawa walitoa wito kwa serikali kubuni bima maalum ya matibabu yao ili marupurupu yao ya mwezi ambayo ni shilingi 2,000 tu zitumike kwa mahitaji ya kimsingi.
Mtupatie kadi ya NHIF ili tuone dawa kwa hospitali.
Ajitolee tu kwa upendo, aone sisi ni wamama, miaka yetu ni mingi, na sasa hii miaka imefika hata naweza kosa namna ya kujisaidia.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Tandao TV, jina langu ni Abigail Wanjala.